Na litaondoka peke yangu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba mwanadamu huwa kuna muda ana, lakini yuko Mungu anayeachilia faraja ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea mbele zaidi, wacha tusome Zaburi ile 39 mstari wa pili. Nalikuwa sisemi, nalinyamaza kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi, moyo wangu ukawaka, ukawa moto, moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka. Magumu zungumza hata kwa mwenzako na akakuelewa. Sina faraja. Alikuwa kimya, alikuwa na maumivu, alikuwa hana faraja. Lakini sisi tumekuja kumfariji mwenzetu. Haleluya. Faraja yetu ya kweli, Mungu bado yupo, anayeweza mambo yote. Anaweza kukupa kesho nzuri, anaweza kukupa neema nzuri, anaweza kukutoa kwenye maumivu, anaweza kukupa furaha. Biblia inasema kwamba heri wanaolia sasa, maana baadaye watacheka, watafurahi. Hivyo huyo mtu alikuwa amenyamaa, hasemi kitu, lakini alikuwa na maumivu na hakuna faraja. Lakini leo faraja ipo. Mwambie jirani yako, faraja ipo. Faraja kuu zaidi katika maisha ya mwanadamu wa kwanza ni Mungu. Mungu anazo njia za kumfariji mtu na akasahau pito lake gumu. Mungu anazo njia za kumfariji mtu kuliko vile awazavyo. Yeye ndiye anajua kesho yako ikoje. Yeye ndiye anajua maisha yako yako vipi. Yeye ndiye anajua kwa nini.